Baadhi ya wanaume tuna kasumba mbovu kama hii. Mwanamke anapoyafanya mazuri kwa ajili yako, unaona ukimsifia yale mazuri anayokufanyia atakuwa na kibri, atakuwa na jeuri kwako. Na vile vile unaona kule kumdhalilisha, kumfanya mtu duni, basi ndo kutazidisha kule kunyenyekea kwa mke kwako wewe. Yuamiluha wa kaannaha jariyatun au khadima, anatangamana na mke yule, anaamiliana na mke yule kama mfano wa kijakazi au mfanyakazi wa nyumbani. Wala yuamiluha ala annaha zawjatun wa sharikatun, wala haishi naye kama mfano kwamba ni mke wake na mshirika wake katika maisha. Wa ummu auladihi, na ni mama wa watoto wake. Fa imma karihatuhu, imma yule mwanamke atakwenda kumchukia yule mwanamume. Wasabarat li ajli waladiha, na atasubiria kwenye ndoa ile kwa sababu ya mtoto wake au kwa sababu ya watoto wake. Hii ni hali mbaya sana ipo kwetu sisi wanaume. Tunaona kwamba ushujaa wetu na urijali wetu kama tunavyosema ni yule mwanamke basi umdidimize awe chini ya walio chini. Maana yake hata ukikohoa mwanamke anatafuta mahala pa kujificha. Unaona kwamba mke yule ndiyo atazidi kunyenyekea kwako, mapenzi yatazidi kwako. Huu ni ujinga unaofanya utaharibu ndoa yako wewe mwenyewe.